Unarekodi nini sasa na wewe Vanillah na wewe kakae kule basi.
Ni mtata. Wewe mbona sisemi umerekodi?
Nimerekodi wapi mimi?
Ila wasanii wa sasa hivi mbona wababe sana?
Msanii karekodi mara sita.
Eti
Mimi tu kubadilisha neno moja.
analeta ujeuri, eti kamfuta mzee kweli, kamfuta kweli mzee Kiba, wakati nyimbo nilimwambia hapo ndio ilipo hiti nyimbo yeye kamtoa. Nenda kakae kule, toka. Kakae kule bana, kaa kule bana.
Behave.
Wewe unamfutaje King na wewe? Wewe unamjua King wewe?
Oya.
Moja kati ya video ambayo imetrendi sana wiki hii katika upande wa entertainment ni video ambayo inamuonyesha Vanillah kutoka Kings Music na Ibrah kutoka Konde Gang wakiwa studio na mtu mzima Mr. T-Touch, na kama kuna kautani fulani ambacho kanatokea baina ya Vanillah na Ibrah, ambapo Vanillah anataka kurekodi, anasema anataka kubadilisha neno, lakini Ibrah anamkatalia na Ibrah yeye ndo anataka rekodi. Lakini pia kuna maneno Ibrah anazungumza, it's like kama Vanillah amemtoa Alikiba kwenye ngoma hiyo. So kuna vitu vingi sana sana ambavyo vilikuwa vinaendelea pale, wakiwa wanacheka na have fun, na hii inaonyesha kwamba kuna ngoma inakuja kati ya Vanillah na Ibrah. Utakumbuka kipindi cha nyuma Vanillah ishawahi kuhojiwa, pia Ibrah akawa anazungumza kuna kazi ambayo Vanillah alitamani kufanya na Ibrah haikuwezekana, so this time inaonekana imewezekana. Vipi kazi hii ni Vanillah, Alikiba na Ibrah ama iko vipi? Vanillah tuko naye hapa na atanyosha maelezo, lakini pia neno gani ambalo alikuwa anataka kulibadilisha pale, lakini pia ngoma ambayo inakuja kati yake yeye na Ibrah ni ngoma ambayo iko kwenye miondoko gani? Ni bongo flavor ama ni amapiano? Kwa sababu pia siku hizi tumemuona Ibrah akipiga hizi amapiano, na lini itatoka? Lakini pia tuelezee scenario nzima ya issue ambayo ilikuwa pale studio mpaka ikatokea namna ile kama vuta ni kuvute baina yake na Ibrah. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Huyu hapa Vanillah.
Nadhani kitu kikubwa pia ambacho mimi nakifanya ni kuhakikisha kwamba wale ambao wananisupport, wanasupport muziki wangu, ni kufanya pia kile kitu ambacho wanataka wao kukisikia zaidi, au wanataka kumsikia Vanillah akiwa amefanya na nani. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya wajibu wa kusikiliza comments za watu ambao wanasupport muziki wangu, mashabiki. Lakini pia kuna wakati kama vijana inatakiwa tushirikiane kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi nzuri au kutengeneza mziki mzuri au kufungua pia milango mingine ambayo ilikuwa haijafunguliwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo uhitaji mkubwa ni wa mashabiki, lakini pia mimi mwenyewe napenda mziki mzuri. Kwa hiyo Ibrah ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatengeneza mziki mzuri. Naona ilikuwa ni wakati sahihi pia wa kuendelea kutengeneza mziki mzuri na wasanii ambao wanatengeneza mziki mzuri.
Oye, sasa wakati mnabishana pale kwenye kipaza, wewe ulikuwa unataka ubadilishe kama neno moja kwenye wimbo na yeye anataka kurekodi pale. Ile situation ilikuwaje kama unaweza kutuhadisia?
The situation tu ilikuwa katika utani sana, haikuwa serious sana, lakini unajua mambo ya studio, bwana, waga yana vitu vingi vya kufurahisha, hasa pale ambapo mnakuwa mnafanya wimbo ambao kila mtu anafurahia na kila mtu anaenjoy ambacho mmekifanya. Kwa hiyo utani unakuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida na kinakuwa kinatokea automatically tu. Hata ukiangalia clip ya hii video ni kwamba kila mtu ndani ana furaha, kila mtu ndani ana enjoy, na maana kilichofanyika ni kitu kizuri. Yeah.
Hamna ambaye amefuta mistari yake baada ya kusikia mwenzake kaingiza verse kali kweli akaanza kuingiza upya?
Niseme tu ni kwamba kijana karudia sana verse yake.
Kwa hiyo tutegemee umemkimbiza sana humo.
Hapana. Alafu uzuri ni kwamba mimi nikifanyaga kitu waga ndo nakuwa nimemaliza. Kwa hiyo hata hapo kwenye hiyo clip wakati nasema nataka kubadilisha neno, kwa sababu ni neno moja nitaka nibadilishe. Lakini pia sikuona hata sababu ya kubadilisha, kwa sababu nilikuwa nataka tu Abdalla kumuita Dula basi. Kwa hiyo mimi sijawahi kurudia verse nikiweka verse.
Noma sana.
Lakini kila mtu kafanya kitu kizuri. Unajua mwisho wa siku kila mtu anatakiwa afanye kitu kizuri ili mradi muweze kutengeneza wimbo ambao utakuwa ni mzuri. Yeah.
Na project tuitegemee inatoka lini sasa?
Sasa hapo swala la muda tuachie muda, lakini ni mwaka huu huu.
Itakuwa ya namna gani? Hivi hivi Bongo Flava ama kwa sababu Ibrah pia siku hizi anapiga mama piano.
Mimi kiukweli Napenda sana kufanya mziki wa Bongo Flava.
Yo, kwa hiyo tutegemee Bongo Flava.
Kwa hiyo tunabaki kwenye Bongo Flava tu kama kawaida.
Okay, kuna neno Ibrah alikuwa anakuambia kwamba umemfuta King, ni kama it's like kama hiyo ngoma mnaofanya umefuta mashairi ya Alikiba. Kwenye hicho ambacho nakisema ndo ilikuwa hivyo ama ni tofauti?
Hapo ngoja ngoma itoke kwanza ndo watu watajua.
Kwa hiyo anavyokuambia umemfuta Alikiba kwenye verse ni kweli ama sio kweli?
Ngoma ikitoka ndo watu watajua. Ngoma ikitoka watajua.
Yo, Vanillah amezungumza vitu vingi sana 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 ambavyo nimemuuliza. Najua kwa upande wako pia unayo comment, dropisha hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata matukio yetu kama haya. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Alright.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.